Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kimataifa zinatoa wito wa kuwepo utulivu na mashauriano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makamu wa kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Seif Sharif Hamad, aapishwa leo kushika wadhifa huo. Raia wa Uingereza waanza kupokea chanjo ya COVID-19 leo. Ni matumaini yangu hujambo kabisa. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa habari za kitaifa, kimataifa na vile vile afya. Na hivi leo basi matangazo yetu tunaanzia DRC ambapo Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kimataifa zinatoa wito wa kuwepo utulivu na mashauriano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo mvutano kati ya muungano wa Rais Felix Tshisekedi wa chama cha CACH na ule wa rais wa zamani Joseph Kabila FCC unazidi kuwa mbaya. Hii leo wabunge wamepigana tena wakati wanachama wa muungano wa FCC kuwazuia wabunge wa CACH kuingia kwenye kikao kikuu cha bunge. Wakati huo Rais Tshisekedi amemtaka Waziri Mkuu Ilunga Ilunkamba kuwasilisha ombi lake la kujiuzulu. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili kutoka Washington DC.
Wabunge wa chama cha Rais Kabila cha PPRD wanaitaka mahakama ya katiba nchini humo kuingilia kati ili kutanzua mvutano unaoendelea kati ya Kasha na FCC kwa karibu miaka miwili katika utawala wa muungano. Mvutano ulifikia kilele chake siku ya Jumapili pale Rais Tshisekedi akilihutubia taifa alitangaza kuvunja muungano kati ya chama chake na kile cha Kabila baada ya mashauriano kati ya pande hizo mbili.
Ces consultations ont également mis en évidence à une écrasante majorité.
Mashauriano haya yamemulika pia kwa wingi mkubwa hawataki tena muungano kati ya FCC na CACH. Uamuzi huu wa kusikitisha unatokea baada ya miaka miwili ya juhudi nyingi na hali ya kujitolea ili kuokoa sehemu muhimu za muungano.
Tshisekedi akaamua kwamba atalivunja bunge na kuteua tume maalum kushughulikia swala la kutafuta mshirika mpya. Kufuatia uamuzi huo jana Jumatatu, wabunge wa chama cha rais cha UDPS walibishana vikali na video inaonyesha wafuasi wa rais wakivunja viti na meza bungeni pale spika wa bunge Jeanine Mabunda kukataa kujiondoa kwenye majadiliano kuhusu hoja kutokuwa na imani naye. Mabunda badala yake aliitisha kikao cha baraza kuu la bunge cha wajumbe 500 ambapo wajumbe 300 ni wa muungano wa FCC. Tony Mwamba, mbunge wa chama cha UDPS, anasema hicho ni kikao kisicho cha halali.
Et nous avions l'objectif de
Sisi tuna lengo la kuzuia au kutoruhusu kufanyika kwa kikao cha baraza kuu kilichoitishwa na Mabunda kinyume cha sheria.
Viongozi wa mashirika ya kiraia mashariki ya nchi wanatoa wito wa kuundwa muungano mpya ili kumaliza mvutano uliopo. Placide Nzilamba, mwanaharakati mjini Goma, anasema hakuna kinachoendelea kwa miaka miwili sasa.
Ni kila siku vurugu kati yao, ni kusema kuwa ni government ambayo haiwezi kufalia wakongomani kitu. Ndio sababu sisi mwito wetu ni kusema kuwa sherti hiyo yote ikwishe, na hizo hatua ambayo rais alizitaja tunabidi azitimize kwa haraka ili kuhakikisha kuwa wanaweka nchi nje ya hatari yote ya wafanyasiasa wabaya ambayo wana mbinu za kuacha wakongomani wabaki katika mateso na mahangaiko ya kila siku.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Laurent Mwigiraneza anasema mvutano wa kisiasa unaoendelea unaweza kuitumbukiza nchi hiyo katika vita visivyohitajika hivi sasa.
Rais Tshisekedi ye mwenyewe kama rais wa nchi hii ameamuru ile uhusiano wake ama mariage kati yake FCC na CACH ivunjwe. Tunaenda kuona kama ni ile ambayo tulitarajia ni vita kati ya wale FCC CACH, na vita hiyo haitasaidia Wakongomani.
Mvutano huo umezusha hofu katika jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Afrika jana jioni umetoa wito kwa viongozi wa nchi hiyo kufanya kazi pamoja na kwa dhati kulinda amani na utulivu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati huo huo, katika juhudi za kutafuta usalama mashariki mwa DRC, Tanzania itatuma wanajeshi wake kwenye eneo hilo kushirikiana na vikosi vya nchi zingine kupambana na makundi ya waasi ambayo yamekuwa ni tatizo kubwa, huku mauaji yakiendelea kufanyika katika eneo hilo mara kwa mara. Austere Malivika yuko tayari kabisa kutuarifu.
Tanzania itatuma vikosi vya wanajeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku vikosi hivyo vikitarajiwa kupewa majukumu tofauti ikiwemo mbinu za aina mpya katika juhudi za kupambana na waasi ambao wamekuwa wakifanya mauaji eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ziara yake na wanajeshi wengine wa Tanzania mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Meja Jenerali Alfred Kapinga, mkuu wa mafunzo na operations za kijeshi katika jeshi la Tanzania, amesema lengo la ziara yake ni kutimiza maagizo ya Baraza la Umoja wa Mataifa ambalo limefanya mabadiliko kidogo katika muundo wa vikosi vyake vya MONUSCO ikiwemo FIB.
Lengo la ziara yetu kutoka Tanzania ni kuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kutekeleza maagizo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo limefanya mabadiliko kidogo katika muundo wa vikosi vyake vya MONUSCO ikiwemo FIB. Na mabadiliko hayo yamefanyika kwa kuleta vikosi vipya na vikundi vipya, na inafanyika kupunguza baadhi ya vikundi vya zamani ili ipate nafasi ya vikundi vipya. Hii lengo lake ni kuimarisha operesheni zote ili ziwe na mafanikio zaidi katika lengo kuu la kulinda usalama wa raia.
Ujumbe huo uliambatana na Kanali George Itangare, mwambatajeshi wa Tanzania katika ofisi ya kudumu katika Umoja wa Mataifa New York, ambaye anasema vikosi vya Tanzania vipo tayari kwa kazi ya kuhakikisha usalama unapatikana mashariki mwa Kongo.
Tumekuwa tukishiriki katika shughuli za ukombozi wa nchi kusini mwa Afrika kwa siku nyingi, na vile tumeshiriki katika operations nyingi sana nje ya nchi. Utakumbuka Ushelisheli, utakumbuka Msumbiji na Komoro. Yote hiyo inaonyesha mchango wa Tanzania katika kudumisha amani duniani. Kwa hiyo kushiriki katika ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa ni sisi kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa ni jukumu la kikatiba, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya Tanzania.
Mashariki mwa DRC kumeendelea kushuhudiwa mauaji ya mara kwa mara yanayofanywa na makundi ya waasi ambayo yamesababisha wengi kukimbia makazi yao na vile kupoteza maisha. Hosser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Waliberia wanapiga kura ya maamuzi leo Jumanne inayonuiwa aidha kufupisha muda wa muhula wa urais au kuuacha ulivyo kwa sasa, ambapo wakosoaji wa rais wa sasa George Weah wana wasiwasi kwamba huenda kiongozi huyo akatumia nafasi hiyo kujiongezea muhula mwingine na hivyo basi kusalia madarakani. Weah, nyota wa zamani wa soka, amewaambia wafuasi wake kwamba kuwa na rais mmoja kwa muda mrefu sio jambo la busara na angependa maraisi na wabunge kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5 badala ya 6 na maseneta kuhudumu kwa miaka 7 badala ya 9. Hata hivyo, kura ya kupunguza muda wa uongozi katika eneo hilo ni jambo nadra kwa sababu marais wengi wamebadilisha katiba ili kuwawezesha kusalia madarakani. Wapiga kura pia wataamua iwapo sheria ya uraia pacha iliyopigwa marufuku mnamo mwaka wa 1973 itarejeshwa kama njia ya kuwavutia maelfu ya Waliberia wanaoishi nchi za nje. Eritrea imewaachilia huru waumini 28 wa kanisa la Mashahidi wa Jehova baada ya kutumikia vifungo gerezani. Uraia wa waumini hao uliondolewa mwaka 1994 na wamekuwa wakifungwa bila kesi zao kusikilizwa. Moja ya sababu zilizotolewa za kuwafunga jela ni kwamba walikataa kuhudumu katika jeshi la nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa na kanisa hilo ilisema kwamba waumini wao wametumika vifungo vya kati ya miaka 5 na 26 na kuongeza kwamba wengine 24 bado wako gerezani. Viongozi watatu wanaotetea demokrasia nchini Thailand leo wamefika kwenye kituo kimoja cha polisi mjini Bangkok kupata maelezo kuhusu shutuma dhidi yao kwamba walimdhalilisha mfalme wa nchi hiyo kwa kutoa wito kwamba mfumo wa kifalme ufanyiwe mageuzi na kuutaka uwe na uwajibikaji. Kiongozi wa nne ameshitakiwa kwa kosa la kukiuka kanuni za dharura zilizowekwa kukabiliana na maambukizi ya korona. Walipofika mbele ya kituo cha polisi hii leo, viongozi hao walikaribishwa na wafuasi wao ambao waliwapungia mikono wakionyesha ishara ya vidole vitatu. Kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo, mtu yeyote anayekashifu mfalme au mwanafamilia wake anaweza kuhukumiwa miaka 15 gerezani kwa kila kosa. Na idara ya elimu katika jimbo la West Cape nchini Afrika Kusini imewaondolea lawama viongozi wa shule ya sekondari ya Brackenfell ambao walikuwa wanashutumiwa kwa ubaguzi wa rangi. Shutuma hizo zilitokana na karamu ya kufuzu kwa wanafunzi ambayo ilidaiwa kwamba ni wazungu tu walioalikwa. Maafisa wa wizara ya elimu wamesema kwamba karamu hiyo haikuwa imepangwa na shule hiyo, ila ilikuwa ni hafla ya kibinafsi ambayo ilikuwa inafuata kanuni za kupunguza uwezekano wa kuambukizana virusi vya korona kwa kutowaleta zaidi ya watu 100 pamoja. Habari kuhusu karamu hiyo ziliibua hisia kali kutoka kwa wakosoaji na kupelekea maandamano nje ya shule hiyo iliyopo mjini Cape Town. Shule hiyo imekuwa ikikanusha shutuma kwamba iliwabagua wanafunzi weusi.
Na tukitoka katika habari za dunia tuangalie taarifa nyingine huko Tanzania ambapo kiongozi wa upinzani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad leo ameapishwa kushika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama sehemu ya maridhiano ya siasa visiwani humo. Seif anashika nafasi hiyo kwa mara ya pili. Ameeleza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kufikia azma ya maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa na kukumbusha wajibu wa kila kiongozi katika ustawi wa Zanzibar. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar.
Hafla ya uapisho wa Seif imefanyika Ikulu visiwani Zanzibar mbele ya Rais Dr. Hussein Mwinyi ambaye amesisitiza utayari wake wa kushirikiana na kiongozi huyo wa upinzani katika kuendesha serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar.
Tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana na tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza, licha ya madhila yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita.
Seif amekula kiapo baada ya kuteuliwa na Rais Hussein Mwinyi kushika nafasi hiyo kufuatia chama chake cha ACT Wazalendo kukubali kushirikiana katika serikali ya awamu ya 8 baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28.
Chama cha Mapinduzi kupitia, na niliteuliwa wa vyama vingi hapa Tanzania wakati wa Rais ya wakati ule alikuwa ni chama cha CUF, na CUF wakati ule uwenyekiti Mheshimiwa Lipumba, pia Maalim Seif alikuwa.
Kizazi cha leo cha Wazanzibari ambao asilimia 93 wamezaliwa baada ya mapinduzi na muungano, kinayo dhima ya kipekee ya kufunga ukurasa wa uhasama na chuki na kufungua ukurasa mpya wa upendo na maridhiano.
Maridhiano ya kweli na mshikamano ndiyo mambo makuu yaliyokusudiwa katika uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa.
Kusimama kuendelea kwa taifa.
Makamu wa kwanza wa Rais Seif Sharif Hamad ameeleza japo haikuwa rahisi kuyafikia maamuzi haya, lakini imebidi ili hayo yatimie na kusisitiza uwepo wa utayari wa kisiasa.
Tatu, nakishukuru sana chama changu ACT Wazalendo kwa kuwa na imani na mimi na hivyo kunipendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, tuangalie huko Uingereza ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 90 amekuwa mtu wa kwanza kupewa chanjo ya COVID-19 kama sehemu ya programu kubwa iliyoanza Uingereza. Margaret Keenan anayetimiza umri wa miaka 91 wiki ijayo amesema hiyo ilikuwa ni zawadi nzuri ya mapema ya siku yake ya kuzaliwa.
As I just said before, at the moment I don't know how I feel.
Kwa maneno yangu, kama nilivyosema hapo awali, wakati huu, sijui najisikia vipi. Inanishangaza na inanifurahisha kwa kweli. Ndiyo, kwa hiyo hii ni kwa manufaa bora. Nimefurahi kwamba nimefanya hivyo.
Kampuni ya Pfizer na BioNTech ambayo inatolewa wiki ijayo. Zaidi ya watu milioni 4 wanatarajiwa kupata chanjo hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Waziri Mkuu Boris Johnson Jumanne alisifu kutolewa dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 na kusema kuwa ni ya kushangaza. Uingereza ina zaidi ya kesi milioni 1.7. Dozi 800,000 ni sehemu inayohitajika. Serikali inalenga watu zaidi ya milioni 25 au asilimia 40 ya watu wote. Na ni hayo tu katika sehemu ya kwanza, tutarejea baada ya muda mfupi.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo. Baada ya muda mfupi tutakuletea makala ya afya. Tuangalie taarifa huko Kenya ambapo taifa la nchi hiyo limeanza kuchukua tahadhari dhidi ya mlipuko mwingine wa uvamizi wa nzige unaotarajiwa nchini Kenya wiki hii kwa kaunti zinazopatikana na mataifa jirani ya Somalia na Ethiopia. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula FAO, hali hii huenda ikawa mbaya kwa sababu nzige wamezagaa kwa wingi. Hubbah Abdi anatuarifu kutoka Nairobi.
Wakulima wameanza kuchukua tahadhari baada ya ripoti ya kuwapo uwezekano mkurupuko mpya wa uvamizi wa nzige. Hii wanasema huenda ikawa mbaya zaidi kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga anaeleza kuwa mataifa jirani yameshindwa kukabili nzige na hivyo kuhatarisha taifa la Kenya.
Wenzetu wa nchi jirani walishindwa kuzimaliza kule, kwa hivyo zimezaana na tunaziona katika picha kwamba zinajitayarisha kuruka kuja upande huu. Tayari mwezi huu tumepata zile ambazo kidogo zimezeeka, tumeona kwamba zimezaana zaana sehemu zingine, kwa hivyo tutaendelea kucontrol, na tunajua si jambo la siku moja wala siku mbili, pengine tutapambana nao kama miezi 6 mengine mpaka upepo ugeuke uanze kwenda upande mwingine. Kwa hivyo nafikiri rasilimali tulizonazo ni nyingi zaidi ya tulizokuwa nazo wakati wa ile uvamizi wa kwanza.
Japo kuna hatua zilizopigwa katika kudhibiti nzige ambao walivamia maeneo tofauti na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao na kuweka hatarini maisha mamilioni ya Wakenya katika njia panda, hasa katika upatikanaji wa chakula cha kutosha. Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta inasema upo mkakati wa kukabili uvamizi wa aina yoyote.
Sehemu ambayo itakumbwa na nzige ni sehemu ambayo huwa kilimo chake ni cha muda huu wa mvua ya vuli, hasa sehemu za Eastern Central, Meru, Makueni, huko Tana River, Garissa, Mandera, huwa mvua yake ni ya wakati huu. Lakini tunatarajia kwamba tumejitayarisha vilivyo, kemikali tuko nazo za kutosha, watu wataalamu wale watakaopambana na nzige wako tayari toka Witu mpaka Mandera wanazingojea.
Hata hivyo, Simon Kibet ambaye ni kaimu meneja shirika la serikali la kukagua mimea la KEPHIS anasema tayari mazao yako tayari na huenda kusikuwe na hasara kama ilivyoshuhudiwa mapema mwaka 2020.
Zimekuja kama chakula imeiva. So kitu yenye italeta shida sasa ni pengine chakula ya ng'ombe na wanyama wengine, kwa sababu ikikula hizo italeta shida kwa wakulima. Lakini kuna njia, huwa kuna idara, sijui kwa nini haikufanya kazi mwaka hii. Kuna idara ya East Africa na COMESA ambayo huwa inachunga nzige isisitoke. Nafikiri mwaka hii wali miss kidogo ndio ikatokea. Kwa hivyo tunasema kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba nzige isilete shida sana Kenya hii.
Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limeonya kwamba mataifa yaliyovamiwa na nzige, iwapo hapata kuwapo na mkakati wa kudhibiti uwezekano wa mkurupuko huu mpya, patakuwa na athari kubwa zaidi hasa katika mataifa jirani ya Afrika Mashariki. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Burundi na Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuanza tena majadiliano ya kisiasa kwa matumaini ya kubadilisha uhusiano wao wa kidiplomasia baada ya kusitishwa kwa miaka 5.
Rais Evariste Ndayishimiye Jumatano alikutana na mwakilishi wa Umoja wa Ulaya huko Burundi pamoja na mabalozi wa nchi za Ulaya. Pande hizo mbili zilikubaliana kuachana na mambo ya zamani na kuangalia mbele kwa kujenga uhusiano wao. Hiyo ni kwa mujibu wa ofisi ya rais. Burundi iliwahi kuishutumu Umoja wa Ulaya kwa kufadhili hali ya kutokuwa na uthabiti nchini kwake kufuatia kushindwa kwa jaribio la mapinduzi la mwaka 2015. EU ilifuta misaada yake katika serikali ikitoa sababu za ukiukwaji wa haki za binadamu. Rais Pierre Nkurunziza alikuwa madarakani wakati huo. Alifariki mapema mwaka huu na nafasi yake kuzibwa na Rais Ndayishimiye. Balozi wa EU Bujumbura, Klaus Bochu, aliposti picha katika mtandao wa Twitter za mkutano huo akisema kuwa ulifanyika katika mazingira ya utulivu na bora. Tukitoka huko tuelekee huko Ghana ambako kura zimeanza kuhesabiwa nchini Ghana baada ya uchaguzi wa urais na ubunge kufanyika. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa rais aliyoko madarakani Nana Akufo-Addo anaongoza dhidi ya mpinzani wake rais wa zamani John Mahama. Chama tawala cha NPP kinaripotiwa pia kuongoza katika chaguzi za ubunge, lakini chama cha NDC cha Bwana Mahama kimekanusha hilo. Uchaguzi wa Jumatatu ulifanyika kwa amani, lakini vyombo vya habari vya ndani katika maeneo ya kati ya nchi vinasema kundi moja lilifyatua risasi katika kituo cha kupigia kura na kujeruhi watu wawili. Maafisa wa uchaguzi wanatarajia kutoa matokeo ya kura hii leo jioni. Na habari nyingine, mgomo wa kitaifa ulioitishwa na maelfu ya wakulima wa India wanaopinga sheria mpya ya kilimo ulianza Jumanne wakati wa maandamano mapya katika maeneo ya mji mkuu nchini humo. Mgomo huu unafuatia duru ya tano ya mazungumzo kati ya wakulima na serikali ya India ambayo ameshindwa kuleta mafanikio yoyote. Viongozi wa maandamano hayo wamekataa ombi la serikali la kurekebisha vifungu kadhaa vya mabishano ya sheria mpya za shamba ambazo zinadhibiti bei ya mazao. Wakulima wanapinga mageuzi ambayo wanadai yanaweza kuharibu bei za mazao na kupunguza mapato yao. Anjana Pasricha anaripoti kutoka New Delhi na Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Wamekuja kutoka vijijini kwao wakiwa kwenye matrekta na malori yaliyosheheni mgao wa mablanketi na kuni. Asubuhi wanapika chakula chao na jioni hujazaa ndani ya magari wakiwa wamepiga kambi kwenye barabara kuu zinazoingia Delhi. Wakulima hawa wanapinga sheria mpya ambazo zitabadilisha jinsi walivyokuwa wakiuza mazao yao kwa miongo kadhaa kwenye masoko ya kilimo yanayodhibitiwa na serikali na kufungua njia kwa biashara za kibinafsi.
Direct कहाँ बेचेंगे जी, 5-7 किले।
Je, nitauzaje moja kwa moja kwa mnunuzi binafsi? Mazao yangu ni kidogo sana kusafirisha kwenda maeneo ya jirani kama Delhi ili kutafuta bei ya juu. Soko la serikali liko ndani ya kilomita 10 kutoka kwenye kijiji changu na ni rahisi kwangu kuuza huko.
Wakulima wengi wamesafiri kutoka majimbo ya kaskazini ya Haryana na Punjab. Katika maeneo haya yenye mazao mengi yanayozalishwa ni mpunga na ngano. Wakulima huuza nafaka zao kwa bei zilizowekwa na serikali. Bado hawana imani na ahadi ya Waziri Mkuu Narendra Modi kwamba masoko huru yatahakikisha faida nzuri na kubadilisha kilimo cha India kuwa cha kisasa.
Tumeona kile kilichotokea katika baadhi ya majimbo ambayo yalivunja masoko ya serikali. Wafanyabiashara binafsi walinunua ngano na mchele kwa bei ya chini sana huko Bihar na Uttar Pradesh ikilinganishwa na kile tulichopata kwa mazao yetu.
Wakulima ambao wengi wao wanamiliki eneo dogo la ardhi na wanapata kipato kidogo, pia wanaogopa kwamba kubinafsisha kilimo kutaondoa mawakala wanaolipwa asilimia fulani katika masoko ya serikali, ingawa mara nyingi hukosolewa kwa kupunguza faida. Mawakala hawa pia hufanya kazi kama watu wa mikopo kwa wakulima, iwe ni kwa kununua mbegu au kwa dharura za kifamilia.
Hawa wakati siku zote wamekuwa ATM yetu. Ikiwa mtoto wangu ni mgonjwa, atanipa mkono. Ikiwa ninahitaji chochote, atanipa pesa, na hii inafanya kazi vizuri. Hatutapata hii huduma wakati kampuni kubwa za kibinafsi zitanunua mazao.
Wakulima hawa wana haja ya kufikia mwafaka kwa madai yao kwamba serikali ihakikishe bei ya chini kwa baadhi ya mazao yao ili kuyalinda kutokana na nguvu za soko huria.
Ili mradi tunakaa, matrekta haya yatakuwa nyumba zetu. Tumeleta resheni ya miezi 6.
Tutarudi nyuma tu wakati serikali itarudisha sheria hizi, iwe inachukua mwezi mmoja au miezi 6.
Wakati idadi inazidi kuongezeka na wito wa kufuta sheria mpya unazidi kuwa mkali, maandamano haya yanaweza kuwa changamoto kubwa itakayomkabili Waziri Mkuu Narendra Modi katika nchi ambayo kilimo kinadumisha karibu nusu ya idadi ya watu. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Na katika makala ya afya hivi leo tunaangazia wasiwasi uliotanda juu ya hatari ya kutokea kwa mlipuko wa virusi vya korona kwenye kambi za wakimbizi zenye msongamano mkubwa nchini Sudan, ambako maelfu ya watu wamepatiwa hifadhi baada ya kukimbia mapigano nchini Ethiopia katika mkoa wa Tigray. Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Dr. Ali Mohamed ambaye anaendesha kliniki ndogo katika kambi ya Umm Rakuba nchini Sudan anasema hakuna njia ya kuwapima watu kuona kama wana virusi. Mohamed ambaye anafanya kazi na kundi la madaktari wasio na mipaka anasema yote anaweza kufanya ni kutoa barakoa kwa mtu yoyote analalamika kuwa na dalili za flu.
حجم المشكلة بيبقى في إنه الزول اللي بيجي هنا ده كويس بيرجع الخيمة بتاعته والحتة الساكن فيها حوالينه ناس، تمام؟
Tatizo limekuwa kubwa kwa sababu mtu ambaye anakuja hapa ataondoka na kwenda kambini au mahali ambako anaishi akiwa amezungukwa na watu wengine, kwa hiyo anaweza kusambaza virusi kwa urahisi.
فممكن ينشر لهم الحاجة دي بصورة سهلة جدا، كويس؟ ناس مارين بفترة صعبة، ناس فيهم الصغار موجودين، كويس، الأعمار الصغيرة موجودة، الأعمار الكبيرة موجودة، الناس اللي عندها أمراض مزمنة موجودة، الناس اللي عندها أمراض بتنقص المناعة موجودة، فدي كلها.
Ni watu ambao wanapitia kipindi kigumu. Kuna vijana wadogo, wazee na pia watu wenye magonjwa sugu na watu ambao kinga zao za mwili si nzuri na hivyo kuwa katika hatari ya kupata maradhi.
Maelfu ya watu wamekimbia mzozo kati ya majeshi ya Tigray na Ethiopia katika mkoa wa Tigray. Wamevuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Sudan ambako virusi vinaongezeka kwa haraka sana. Zaidi ya wakimbizi 45,000 kutoka katika mzozo wa Tigray hivi sasa wanaishi katika kambi zenye msongamano mkubwa ambako hakuna huduma za kupima au matibabu. Mohamed, meneja katika kliniki hiyo, anasema kiasi cha 20% ya watu ambao wanafika kwake wanakuwa na matatizo ya kifua. Kama kutatokea mlipuko wa virusi vya korona, Mohamed anaonya itakuwa vigumu sana kudhibiti kwa sababu wakimbizi wamesongamana pamoja katika hali ambayo si nzuri na wakiwa na nafasi ndogo sana za kuweza kujitenga wasikaribiane.
الموضوع هو تحدي كبير
Hii ni changamoto kubwa kufanya kazi katika kambi ya wakimbizi ambayo ina idadi kubwa ya watu wakati huu wa janga.
يكون شغال في معسكر مكتظ بالسكان في فترة بتاعت.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Wakimbizi wengi wanalazimika kushirikiana sehemu za kulala na kupanga foleni ya kupatiwa chakula, fedha taslimu na kuandikishwa na mashirika ya misaada. Kuna wachache utawaona wamevaa barakoa. Kambi ya Umm Rakuba hivi sasa ni makazi ya zaidi ya watu 10,000.
የፍርሕ እዩ እቲ ወረፋ ክትሪኦ ከለካ ሕጂ ብዙሕ ሰብ ተኣኪቡ ክትሪኦ ከለካ ኮረና ክሕዞ ማስክ ምለምና ኢሉ ኣይጥቀምን ሰብ ተረዲእካ ኮረና ዳ ግድን እዩ።
Suala hili linatisha. Unapowaona watu wako pamoja, wanaweza kuambukizwa virusi vya korona. Watu wanakaa pamoja na hawana barakoa, kwa kweli inatisha sana.
ኣብኡ እኒሀ ክትሪኦ ከለካ ክትሪኦ ከለካ ከምኡ ተኣኪቡ ኩሉ ግዜ ተኣኪቡ ይንቀሳቀስ ኮረና ዳ ግድን እዩ።
Unawaona watu siku zote wanatembea bila ya barakoa, kwa kweli inatisha, si utani.
Lakini wakati baadhi huenda wakashukiwa kuwa wana virusi vya korona, hakuna njia ya kufahamu hilo. Hadi hivi sasa mtu yeyote mwenye dalili za flu anapatiwa barakoa ili asiwaambukize wengine. Khadija Riami, VOA, Washington.
Barabara kabisa, na hapo ndo tunafika mwisho wa matangazo haya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kutakia usiku mwema. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower, It's time for Our Voices
and change the rules.
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.